E bwana, kutokana na kile ambacho kinachoendelea kule Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bana, kuna taarifa kutoka huko na taarifa yenyewe inaeleza kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeziandikia vilabu vya Arsenal, PSG pamoja na Bayern Munich kuvitaka kusitisha mikataba yao ya matangazo ya Visit Rwanda baada ya vikosi vya jeshi la nchi hiyo kuendelea kupambana na waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda. Waziri wa mambo ya nje wa Kongo Thérèse Kayikwamba Wagner aliandikia makundi hayo kukosoa mpango wa matangazo wakati Kongo inakabiliwa na vita mashariki mwa Kongo ambayo vimesababisha zaidi ya watu 500,000 kuyahama makazi mwaka huu pekee. Katika barua kwa timu za Arsenal, waziri huyo alisema uhalifu wa Rwanda katika mzozo huo hauna shaka baada ya UN kusema wanajeshi 4,000 wa nchi hiyo wako Kongo. Waziri huyo aliongeza kuwa maelfu ya watu wamekwama katika jiji la Goma bila chakula, maji na usalama. Barua hiyo inasisitiza zaidi kuwa mkataba wa Visit Rwanda huenda ukawa unachota fedha kutoka kwa madini ya damu katika maeneo yanayokaliwa na DR Congo kabla ya kupitishwa kinyemera kuvuka mpaka na kuuzwa Rwanda. Bwana, hiyo ni taarifa kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baadhi ya vilabu ambavyo vinatumia nembo ya Visit Rwanda kutakiwa kusitisha ama kuacha kutumia nembo hiyo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo pengine tunaweza tukajiuliza ni kweli Rwanda wanaunga mkono waasi hao wa M23? Bwana, taarifa inazungumza kwamba ndio, kuna ushahidi unaonyesha kwamba Rwanda inaunga mkono kundi la waasi la M23 inaendelea harakati zake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Ripoti mbalimbali za kimataifa pamoja na mashirika ya habari yameeleza kuhusu uhusiano huu. Kwa mfano, waziri mkuu wa Ubelgiji Alexander De Croo ameitaka Rwanda kusitisha uungwaji mkono wake kwa M23 kutokana na ghasia zinazoendelea mashariki mwa DRC. Aidha, Umoja wa Mataifa umeeleza wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa uwepo wa waasi wa M23 mashariki mwa DRC baada ya kundi hilo kudhibiti mji wa Goma, huku ikiripotiwa kuwa waasi hao wanaungwa mkono na Rwanda. Bana, hata hivyo pia Rwanda imekanusha mara kwa mara madai ya kuunga mkono M23 ikisisitiza kwamba haina uhusiano na kundi hilo. Licha ya hayo, jumuiya ya kimataifa inaendelea kutoa shinikizo kwa Rwanda kuhusu suala hili. Lakini kuendelea kutumiwa kwa Visit Rwanda na baadhi ya timu kunaweza kuchochea nini? Kuendelea kutumiwa kwa Visit Rwanda na baadhi ya timu maarufu za Ulaya kunaweza kuchochea mambo kadhaa, hasa kwa kuzingatia mgogoro wa DRC na msimamo wa jumuiya ya kimataifa dhidi ya Rwanda. Haya ni baadhi ya mambo yanayoweza kuchochewa. Moja, hasara na upinzani na wananchi wa DRC na wanaharakati. Wananchi wa DRC wanaweza kuhisi kuwa klabu zinazotangaza Visit Rwanda zinapuuza mateso yao, hasa ikiwa Rwanda itaendelea kushutumiwa kwa kuunga mkono waasi wa M23. Wanaharakati wa haki za binadamu wanaweza kuendesha kampeni za kushinikiza timu hizo kuvunja mikataba na Rwanda. Lakini mbili ni shinikizo kwa vilabu vya soka kujitoa. Mashabiki wa soka, wanaharakati wanaweza kushinikiza vilabu kama Arsenal, PSG na Bayern Munich kuvunja mikataba ya udhamini na Rwanda ili kuepuka kuhusishwa na siasa za eneo la maziwa makuu. Lakini pia hali kama hii ilitokea kwa Newcastle United ambapo umiliki wa Saudi Arabia ulizua upinzani mkubwa kutokana na rekodi ya haki za binadamu ya taifa hilo. Lakini tatu ni mvutano wa kidiplomasia na uchumi. Mataifa kama Ufaransa, Ubelgiji na Marekani yanaweza kuongeza shinikizo la kidiplomasia kwa Rwanda kwa kudai ifafanue matumizi yake ya fedha kwenye udhamini wa michezo badala ya maendeleo ya kijamii. Lakini pia Umoja wa Ulaya AU unaweza kufikiria vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Rwanda ikiwa itaendelea kuhusishwa na mzozo wa DRC, jambo ambalo linaweza kuathiri pia mikataba ya kibiashara kama Visit Rwanda. Lakini nne ni uchunguzi wa matumizi ya fedha za Rwanda. Wakosoaji wanaweza kuhoji kwa nini taifa lenye changamoto za kiuchumi linatumia mabilioni ya dola kwenye udhamini wa soka badala ya huduma za msingi kwa wananchi wake. Lakini pia hili linaweza kuchochea mjadala wa kimataifa juu ya uwazi wa matumizi ya fedha za serikali ya Rwanda. Tano ni mgawanyiko miongoni mwa nchi za Afrika. Baadhi ya mataifa ya Afrika hasa DRC na washirika wake kama Angola na Tanzania yanaweza kuanza kuipinga wazi Rwanda ikiwa itaendelea kushutumiwa kwa kuhusika na mgogoro wa M23, huku ikijitangaza kupitia Visit Rwanda. Lakini pia hii inaweza kuongeza mgawanyiko wa kisiasa na kiuchumi ndani ya Umoja wa Afrika, yani AU. Kuendelea kwa Visit Rwanda katika vilabu vya Ulaya kunaweza kuchochea hasara. Kuendelea kwa Visit Rwanda katika vilabu vya Ulaya kunaweza kuchochea hasira za DRC, shinikizo kwa vilabu vya soka, mvutano wa kidiplomasia na uchunguzi wa matumizi ya fedha za Rwanda. Ikiwa hali itaendelea kuwa mbaya mashariki mwa DRC, kuna uwezekano mkubwa wa vilabu au wadhamini kuanza kuhoji ushirikiano wao na Rwanda.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.